Kwenye makala yetu ya wiki jana, ulitushuhudia tukijitosa kwenye matope kimasomaso na hata tukatandaza vitalu vyetu na baadaye mkulima wetu akapanda mbegu za mpunga. Leo ni tofauti kabisa. Tupo katika hatua ya kuhawilishwa kwa miche ya mpunga hadi kwenye shamba kuu. Andamana nami hadi tufike tamati ili usome nasi. Miche inapoendelea kukua kwenye kitalu, mkulima anatakiwa kuwa anatayarisha shamba lake kuu na kuhakikisha samadi yake iliyooza vizuri inawekwa kwenye udongo wa shamba lake. Shamba pia linapaswa kuachwa likiwa limejaa maji kwa takriban wiki moja hadi wiki mbili ili kuzuia magugu kuota. Mara tu miche inapofikisha siku 21, inahamishwa na kuhawilishwa hadi kwenye shamba kuu. Wakati wa uhamisho, mkulima anatakiwa kutekeleza zoezi hilo kwa umakini mkubwa. Wakati hayo yakipangwa, mkulima anahitajika kuyaondoa maji yote kutoka kwenye shamba kuu. Anapokausha shamba lake, anahitajika kufunga kiingilio cha maji na pia kufunga eneo la kuyaondoa maji lijulikanalo kama pato. Aidha, atachimba mtaro wa kina cha futi 1 unaozunguka shambani lake ili kumsaidia kuyamwaga maji ambayo yamesimama kwenye sehemu ambazo hazikutandazwa vizuri. Mtaro huo pia husaidia kuwanasa konokono ambao wanaaminika kuvamia miche ya mipunga yetu. Mkulima anatakikana kuweka mbolea kiwango cha kilo 50 na kilo 25 kwa ekari mtawalia kwenye shamba lake. Baada ya hayo yote, mkulima anapaswa kuhawilishwa na kuhamisha miche yake kutumia mbinu ya kupandikiza. Hapa anahitajika kuzingatia idadi bora ya miche yake kwa kuweka upana wa sentimita 20 kwa 20 baina ya miche. Baada ya kupanda miche ya mpunga, mkulima anatakikana kuacha shamba bila kunyunyiza maji kwa muda wa siku 14. Anatakikana kuchunga sana ndege na hata bata ambao watadonoa miche yake. Mkulima anapoacha shamba lake kutokuwa na maji husaidia pia miche dhidi ya uhatari wa konokono. Baada ya siku 14, mkulima atanyunyiza maji kwa kiwango kidogo na kuweka mbolea top dressing kilo 50 kwa ekari moja. Atahakikisha maji yote yanapenya kwenye udongo chini ya siku 1 hadi siku 2 baada ya kuweka mbolea ya top dressing, kisha ache shamba kwa wiki moja. Anatakikana kunyunyiza viuadudu vifaavyo baada ya miche yake kumea kwa kiwango hitajika. Saa 24 baada ya kunyunyiza dawa, amwagie maji na kisha awache udongo ukiwa umezama ndani ya maji kabisa. Hapo ni kwa muda wa siku 3 hadi siku 4. Hapa mkulima anatakikana kuendelea kuzingatia mbinu bora za kilimo katika uzalishaji wa mpunga kama atakavyoshauriwa na mtaalamu wa kilimo hadi mazao yanapokomaa chini ya miezi 4 na tayari kuvunwa. Mkulima anatakikana kuyaondoa maji yote shambani siku 14 kabla ya mavuno. Wakati huu asilimia 85 ya mpunga wake utakuwa umegeuza rangi ya kijani kibichi na kuvalia rangi ya dhahabu. Ukaushaji huu wa shamba uhakikishe kuwa nafaka yetu imekauka kwa usawa na kuhakikisha uvunaji bora baadaye.